Wapendwa wanahabari, habarini za mchana. Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa Mkombozi Bank au benki yetu ya Mkombozi. Ni mkutano wetu wa 15 tangu benki yetu ilipoanzishwa. Na kikao cha leo wamehudhuria wanachama wengi sana kuliko tulivyotegemea. Mwaka jana walikuwa kama 400 hivi, lakini leo wako zaidi ya 600, 700 hivi. Dalili nzuri na tunafurahi sana. Tumepata nafasi ya kuwaeleza maendeleo ya benki, ni wapi tumefanya vizuri, wapi tumekwama, na kwa ujumla hali ya hewa ni nzuri kwa kweli. Nikitazama maswali yao unaona kabisa wameelewa nini kimefanyika na wanafurahi kwa mipango tulionayo, na hasa tulipowaahidi kwamba upepo ukienda hali ilivyo, ni hakika mwakani tutawapa gawio, kwa sababu tutakuwa tumetimiza vigezo vyote vinavyotakiwa kisheria. Tutakuwa asilimia ya mikopo chechefu imeshuka chini ya asilimia 5, na pia uwiano wa matumizi na faida utakuwa umefika asilimia 50, 55 hapo, ambayo ndio inaruhusiwa kisheria, na pia faida itakuwa imepatikana ya kutosha. Mwaka jana tumepata faida ya bilioni 8 na kitu, na mwaka huu tunategemea kupata zaidi, kwa sababu mpaka mwezi wa 6 mwaka huu tumeshapata bilioni 6 na kidogo. Kwa hiyo tunaamini kabisa miezi miwili, vipindi viwili vilivyobaki tutakwenda bilioni 10 na kitu. Kwa hiyo kutoa gawio ni hakika kwa mwaka kesho. Mipango tulionayo ni zaidi sana kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu lengo la benki yetu kama neno linavyosema Mkombozi ni kumkomboa mtu mdogo. Ndiko ambako mababa walilenga, maaskofu walipofungua hii benki, kwamba iwasaidie watu wadogo, wafanyabiashara wadogo, wafugaji wadogo, wakulima wadogo, hivyo na wakati. Ndio maana inaitwa Mkombozi, kumkomboa huyu mdogo ambaye hakuwa na mtu wa kumtazama kwa sababu alikuwa hana uwezo, hana msuli mkubwa kama wale wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tuna mpango wa kufungua matawi mengine pia maeneo mbalimbali ya Tanzania kama Mbeya, Geita na kadhalika. Na sana sana tunakazana kuwa na wakala wengi, kwa sababu kwa njia ya wakala tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa tukiweza kufanikiwa katika hayo, benki yetu itawafikia watu wengi na huduma zitapatikana na watu watafurahi. Karibu na ninyi kutumia benki yetu ya Mkombozi. Asante, nashukuru. Kwa swali lako la kwanza, ni kweli biashara ya benki ina ushindani mkubwa. Kuna benki nyingi na nyingi ni kubwa, zina msuli mkubwa, lakini sisi tuna seme faida moja au kitu fulani ambacho kinatubeba, kwa sababu benki yetu pamoja na kuwa inatumika na watu wote, lakini mmiliki mkubwa ni Kanisa Katoliki, na Kanisa Katoliki lina mizizi na matawi popote Tanzania. Kwa hiyo tuna maparokia mengi sana, tuna jumuiya ndogo ndogo nyingi sana, tuna mashirika mengi sana. Sasa hao wote wakiamua, na ndivyo tunavyowakazania, kuweka pesa zao ndani ya Mkombozi na kuitumia Mkombozi, hakika katika muda mfupi sana tutakuwa wakubwa hata kuliko CRDB. Swali lako la pili kuhusu usalama, ni kweli tunasikia hapa na pale watoto wanapotea, na ndio maana kama kanisa kwa nafasi yetu tunahamasisha sana wazazi, walimu na jumuiya kwa ujumla, wote tuwe waangalizi wa mtoto. Tusisubiri tu ustawi wa jamii au polisi. Wote, kila mtu awe mwangalizi wa mtoto, ni wako sio wako, lakini tuwajibike kama jamii, na naamini kabisa tukifanya hivyo tutafanikiwa. Serikali inawahimiza na nawaomba waendelee na juhudi zao, najua wanafanya kitu, lakini waongeze juhudi zaidi ili maneno hayo tunayosikia sikia yaishe kabisa. Hakuna mtu anayependa kusikia mtoto amepotea, na naamini kabisa wakiongeza nguvu katika upande huo, hakika tunaweza tukapata suluhisho ya tatizo hilo. Mwaka jana hatujatoa gawio kwa sababu pamoja na kuwa tulikuwa na faida kidogo, ni kwamba tulikuwa hatujafikia vigezo vinavyotakiwa na Benki Kuu, ambavyo la kwanza ni uwiano wa matumizi na mapato ya benki lazima iwe asilimia 55 na kushuka chini.
Sasa sisi tulikuwa zaidi ya 60. Kwa hiyo hatukuweza. Na la pili lilikuwa ni swala la mikopo chechefu. Mikopo chechefu ni lazima uwe umefika 5% na chini yake. Sasa sisi tulikuwa 9, 9%. Kwa hiyo kwa viwango hivyo viwili tusingaliweza kutoa, pamoja na kuwa tulikuwa na faida. Ndio sisi tukipata watu ambao wako tayari kwa mfano kuotesha miti ambayo inasaidia sana katika kusahihisha matatizo. Tabia nchi wameshatuharibia viwanda na nini. Sasa tunakazana namna ya kusahihisha hilo tatizo. Na njia nzuri ni kuotesha miti zaidi, na kutokutumia vitu ambavyo vimechakaa. Kwa hiyo sisi tunaungana na serikali kwanza kuhimiza watu waoteshe miti, lakini pia hatutoi mikopo kwa mtu anayetaka kununua magari mazee ambayo akija hapa yanazidi kuharibu hali ya hewa. Umeona? Kwa hiyo kabla ya kutoa mikopo tunatazama hilo sana. Mkopo tunaotoa unakwenda kusaidia kusahihisha hali ilivyo au unakwenda kuharibu? Tukiona unakwenda kuharibu hatutoi. Ndio mchango wetu kama benki, na pia kuelimisha watu kupanda miti na hivyo. Basi wapendwa, niwashukuruni sana, niwatakieni kila jema na kazi njema.